Madhara ya kwanza ambayo unaweza ukayapata kutoka kwa rafiki yako ni vipaumbele vya maisha, priorities. Rafiki yote ambaye unaambatana naye huwa anajulisha aina vipaumbele utakavyokuwa navyo. Na hapa namaanisha vipaumbele sehemu utakazotembelea, vipaumbele mambo gani utayathamini kwenye maisha yako, vipaumbele vya kitabia, vipaumbele katika maeneo mbalimbali. Kwa sababu kila rafiki unayekuwa naye anakuambukiza kitu gani ni muhimu. Ndio maana ukiwa na rafiki kwa mfano anayependa sana kuangalia mpira, utajikuta tuna wewe ratiba yako inaendana namna hiyo. Kwa sababu gani? Ni kipaumbele kwake. Sasa unapokuwa marafiki mnapokuja pamoja, siku zote kumbuka hili jambo, sio kasahau. Siku zote mnapokuja marafiki pamoja, lazima kuna mmoja anamshawishi mwingine kwenye eneo fulani. Na usipokuwa makini, wewe unaweza ukajikuta ndio mtu ambaye unakuwa influenced zaidi kwenye eneo fulani. Kwa hiyo usipojipanga vizuri, hasa unapohusiana na marafiki, utajikuta wewe ndio kila wakati vipaumbele vyako vinabadilishwa na rafiki yako. Ndio maana hata leo ukijikagua, kuna vitu ambavyo zamani havikuwa vipaumbele vyako, lakini leo unaweza kuvishangaa vimekuwa vipaumbele vyako. Ukifuatilia utagundua si kwa sababu ulipenda, ila ni kwa sababu rafiki yako ambaye ulikuwa umeambatana naye kwa muda mrefu alikuwa ameathiri vipaumbele ambavyo unavyo kwenye maisha yako. Nakumbuka vipaumbele ndio vinajulisha, kwa sababu vipaumbele vyako vya leo vinajulisha wewe kesho utakuwa mtu wa namna gani na utakuwa wapi. Madhara ya pili ambayo yanatokea unapokuwa na rafiki yako au yanayoletwa na marafiki ni kiwango cha malengo unayokuwa nayo. Ukiwa na marafiki ambao tunawaita below average, wako chini ya wastani, utakuwa na malengo ambayo yako chini ya wastani. Ukiwa na marafiki ambao ni average, marafiki wa wastani, utakuwa na malengo ya kiwastani. Ukiwa na marafiki ambao wana ndoto kubwa kwenye maisha yao, na wewe utajikuta pia unatengeneza malengo makubwa kwenye maisha yako. Kwa mfano, nikuulize swali tu rahisi sana. Hebu jiulize, katika wiki hii wewe pamoja na marafiki zako mmekuwa mkijadili mambo gani kuhusiana na malengo? Ukigundua kwamba kila wakati mnazungumza mambo ya kawaida, hasa kama mnazungumzia watu au mnazungumzia matukio tu, maana yake ni kwamba pengine wa marafiki wameathiri kwa kiwango kikubwa kiwango cha malengo yako. Nakumbuka marafiki zako wa karibu ndio watu ambao ni reference yako. Mara nyingi tunasema tunatamani kuwa kama mtu fulani, lakini mara nyingi tunakuwa influenced, tunashawishiwa zaidi na viwango vya marafiki zetu. Ndio maana tukimwona rafiki yetu amenunua gari, na sisi tunatamani pia kuja kununua gari. Tukimwona rafiki yetu amejenga, tunatamani na sisi pia kujenga. Tukimwona rafiki yetu ameongeza elimu, tunatamani pia na sisi kuongeza elimu. Kwa maneno mengine, kama marafiki zako viwango vyao vya malengo vitakuwa viko chini, na wewe utajikuta pia uko katika uwanda ule ule waliokuwa pamoja nao. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi huwa tunaamini watu waliotuzunguka tunatakiwa tuwe katika viwango vyao.